Hatimaye mshukiwa wa ulaghai ambaye anadaiwa amekuwa akiwaitisha watu fedha kwa ahadi ya kuwasajili kujiunga katika chuo cha makurutu cha wanajeshi mjini Eldoret amefikishwa mahakamani.
Mshukiwa huyo Augustine Wambugu mwenye umri wa miaka 26 alikamatwa hapo jana. Tupate taarifa hiyo kutoka mahakamani. Kulingana na OCPD wa Eldoret Samuel Mutungu, mshukiwa huyu alikamatwa akiwa na stakabadhi bandia zenye muhuri wa kitengo cha wanajeshi nchini, simu ya rununu na kipakatalishi, ambapo Mutungu alitoa tahadhari kwa wananchi kutolaghaiwa na watu wenye tamaa ya kupata hela kwa njia za mkato.
Huyu mnamuona hapa anajiita Major Augustine, recruiting officers. Hii kijana ndiye alikuwa anakuja kuandikwa from Meru. The way they met in Nairobi, he is connecting with the others. Hii pesa we have recovered from him 726,000. Tafadhali, tafadhali usiwe mtu rahisi sana ukipati na your money.
Hii leo mshukiwa amefikishwa mahakamani mjini Eldoret mbele ya hakimu mwandamizi Charles Obulusa. Kiongozi wa mashtaka Polycarp Odoyo ameomba mahakama kumpa muda wa siku 2 ili kukamilisha uchunguzi wake kabla ya mshukiwa kufunguliwa mashtaka.
Obtaining money by false pretenses, contrary to section 313 of the Penal Code, and forgery, contrary to section 349 of the Penal Code, where, Your Honor, I believe that the suspect in question, one Augustine Wambugu Mwangi, is connected with the offense. To complete my investigation so that I can arraign the accused person and charge him with the offenses.
Hakimu Obulusa aliamuru mshukiwa kurejeshwa mahakamani siku ya Ijumaa ili kujibu mashtaka iwapo ushahidi utapatikana wa kuhusika kwake katika ulaghai.
You'll be brought back to court on Friday, which is 23rd. If there is sufficient evidence, they may charge you. If there's no evidence, then they will have to release you. It's okay.
Hata hivyo, mahakama ilikataa ombi la mshtakiwa kuachiliwa kwa dhamana.